DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni jioni nyingine msikilizaji, tunapokutana katika matangazo yetu, ikiwa ni Ijumaa na natumai afya yako ni njema kabisa. Karibu katika muda wa saa 1, tuongozani sote hadi mwisho. Ninayekualika ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako jioni ya leo ni mimi Jacob Safari. Mapigano makali yashuhudiwa Sudan licha ya amri ya kusitishwa mapigano. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis atahadharisha dhidi ya siasa za kizalendo Ulaya. Na Ukraine yajiandaa kulipiza kisasi kwa kuishambulia Urusi. Habari kamili. Khartoum. Mapigano yameendelea nchini Sudan leo licha ya vikosi vinavyohasimiana kukubali kuongeza muda wa kusitisha mapigano yaliyodumu kwa wiki 2 sasa na kusababisha vifo vya mamia ya watu na uharibifu mkubwa. Moshi mkubwa umeonekana ukifuka leo katika mji mkuu Khartoum, wakati ambapo serikali za kigeni zinapata wakati mgumu kupanga mikakati ya kuokoa raia wao, huku wizara ya ulinzi ya Uturuki ikiripoti kushambuliwa kwa ndege yake ya kijeshi iliyokuwa imekwenda kuokoa raia wake. Mapigano pia yanaripotiwa kuenea katika maeneo mengine ya Sudan, hasa Darfur, ambako mashuhuda wameripoti mapigano makali na uporaji. Takwimu za wizara ya afya zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 500 wameshauawa kufikia sasa, karibu watu 4200 wakiwa wamejeruhiwa kutokana na mapigano hayo. Idadi kamili ya waliofariki lakini inatarajiwa kuwa juu zaidi. Budapest. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametahadharisha kuhusiana na hatari inayoweza kutokana na ongezeko la siasa za kizalendo barani Ulaya. Papa ameiambia serikali ya Hungary kwamba kuwakubalia wakimbizi nchini humo kama inavyofanyika kwengineko barani Ulaya itakuwa ishara ya kweli ya Ukristo. Katika hotuba nzito iliyowalenga viongozi wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Viktor Orban ambaye amezozana mara kadhaa na Umoja wa Ulaya, Papa Francis ametoa wito wa kupingwa kwa maslahi ya kizalendo.
È dunque essenziale ritrovare l'anima europea, l'entusiasmo e il sogno dei padri fondatori, statisti che hanno saputo guardare oltre il proprio tempo, oltre i confini nazionali e i bisogni immediati, generando diplomazie capaci di ricucire l'unità, non di allargare gli strappi.
Ni muhimu basi kuifufua tena ile roho ya Ulaya, furaha na maono ya waanzilishi wake ambao walikuwa wazalendo wanaoweza kutazama mbele, mbali na mipaka ya kitaifa na mahitaji ya wakati huo, waliokuwa na uwezo wa kuleta diplomasia kwa ajili ya amani na sio kuchochea migawanyiko.
Ziara hii ya siku 3 ya Papa Francis nchini Hungary ni ya kwanza tangu alipolazwa hospitalini kwa homa ya mapafu. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Kiev. Ukraine leo imesema iko tayari kufanya uvamizi kamili wa ardhini kwa ajili ya kuichukua ardhi yake iliyotekwa. Haya yanajiri baada ya Urusi kurusha makombora mapema leo na kusababisha vifo vya karibu watu 21, hilo likiwa shambulizi lake la kwanza kuu katika kipindi cha miezi 2. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amewaambia waandishi wa habari kupitia mtandao kwamba Kiev inaandaa mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa kutumia mamia ya vifaru na magari ya kijeshi yaliyotumwa na nchi za magharibi kwa matumaini ya kuondoa majeshi ya Urusi kutoka maeneo inayodai kuyazingira. Vita hivyo vinaelekea hatua muhimu baada ya mashambulizi ya mwezi mzima ya Urusi katika majira ya baridi, mashambulizi ambayo hayakuwa na manufaa makubwa kwa Urusi licha ya umwagikaji mkubwa wa damu. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema leo una hofu kuhusiana na swala la ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na majeshi ya Urusi na kampuni za kibinafsi za kijeshi nchini Ukraine. Kamati ya umoja huo inayohusiana na kuangamizwa kwa ubaguzi wa rangi katika utafiti wake kuhusu Urusi imesema kumekuwa na vitendo vya watu kupotezwa, mateso, ubakaji na mauaji ya kiholela. Ubalozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa haujatoa tamko lolote kuhusiana na taarifa hiyo.
Umoja wa Mataifa unasema Urusi, ambayo imekataa kutoa taarifa kuhusiana na vita hivyo, imekuwa ikikanusha kufanya uhaini na kuwashambulia raia wa Ukraine makusudi. Na hatimaye Yerevan. Armenia na Azerbaijan zitafanya mazungumzo katika siku za karibuni kuhusiana na mpango wa amani ili kujaribu kutatua tofauti zao za muda mrefu. Haya yameripotiwa na shirika la habari la Urusi TASS lililomnukuu katibu wa baraza la usalama la Armenia. Katibu huyo Armen Grigorian, lakini hakusema ni lini, wapi au ni katika ngazi gani mazungumzo hayo yatakapofanyika. Shirika hilo la habari la Urusi limeripoti pia kwamba waziri wa ulinzi wa Armenia alizungumzia hali ya Nagorno-Karabakh, eneo lililoshuhudia vita mara mbili katika miongo mitatu iliyopita. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Baada ya kusikiliza habari za ulimwengu, tuangalie baadhi ya taarifa tutakazozipa kipaumbele jioni ya leo. Kamanda wa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kilicho